Kukuwa implemented. Sawa sawa? Sawa. Asanteni sana.
Akija, sote tuko tayari. Akija mbele yako, kanyaga, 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 sote tuko tayari. Yes, so my name is Dr. Mgomo huu unafaa kujadiliwa na Council of Governors ambao magavana wote 47 wanafaa kuwepo na wawakilishi wa serikali kuu. Kutokana na ripoti ile ndio mgomo huu utasitishwa. Kulingana na mimi, katika kaunti zetu za Western hawajatekeleza. Kuna suspended strike Kakamega, promotion ya consultants bado, kuko na suspended strike Bungoma, Busia, hawaja promote consultants. Vihiga kuna suspended strike, hawaja promote consultants. Kwa hivyo na hata Busia na Bungoma bado tuko na matatizo. Kwa hivyo hizo ni porojo ya kwamba wametekeleza kila kitu. Ni vigumu kutekeleza kila kitu. Hata tunapojadiliana tunajua kwamba kuna ile give and take, lakini kusema kwamba wametekeleza kila kitu, hiyo ni uongo wa mchana. Kuna mkataba walioingia mwaka 2017 na mpaka leo hii serikali imekiuka mkataba ule, imekuwa katika hali ya mgomo. Tumekuwa na majadiliano kuhusiana na swala hili kwa zaidi ya miaka 7, lakini serikali yetu imekuwa katika hali ya mgomo. Kwa hivyo sisi kama wahudumu wa afya hatujakuwa na budi ila kujumuika na serikali katika mgomo huu. Sisi tuko tayari kurudi mahospitalini na kuhudumia Wakenya wenzetu, na haina faida kuona Wakenya wenzetu wakiumia, lakini mpaka serikali imalize mgomo wao, irudi katika chumba cha majadiliano na tujadiliane tupate suluhu. Na suluhu ni moja, wasipunguze mishahara ya interns, wahakikishe kwamba fees za postgraduate students zinalipwa na watekeleze mkataba wa CBA. Kwa hivyo tutaendelea kugoma na serikali pamoja mpaka serikali itakaporudi katika chumba cha majadiliano na kukubali kutekeleza mkataba wa 2017. Nadhani watu wanatumia sheria kutukandamiza, na kwa muda mrefu tuko na uamuzi wa mahakama kulingana na kesi ya CBA ambapo serikali ilishurutishwa kuitekeleza. Serikali haijatekeleza. Kwa hivyo sisi hatupingani na mahakama. Sisi tuko upande wa mahakama na mahakama wametusaidia sana katika migogoro yetu na serikali. Wao ndio wametoa uamuzi kupigana na kukandamizwa kwetu. Kwa hivyo sisi adui yetu kwa sasa ni serikali ambayo imekiuka kutekeleza mkataba tulioingiliana nao. Kwa hivyo sisi hatujakiuka mahakama. Nadhani watu wanatumia sheria kutukandamiza, na kwa muda mrefu tuko na uamuzi wa mahakama kulingana na kesi ya CBA ambapo serikali ilishurutishwa kuitekeleza. Serikali haijatekeleza. Kwa hivyo sisi hatupingani na mahakama. Sisi tuko upande wa mahakama na mahakama wametusaidia sana katika migogoro yetu na serikali. Wao ndio wametoa uamuzi kupigana na kukandamizwa kwetu. Kwa hivyo sisi adui yetu kwa sasa ni serikali ambayo imekiuka kutekeleza mkataba tulioingiliana nao. Kutoka kaunti mbalimbali kujieleza bayana kwa nini serikali hii Haitaki kutimiza ahadi iliyowekeana kati baina yao serikali na KMPDU. Kuna mkataba walioingia mwaka 2017 na mpaka leo hii serikali imekiuka mkataba ule, imekuwa katika hali ya mgomo. Tumekuwa na majadiliano kuhusiana na swala hili kwa zaidi ya miaka 7, lakini serikali yetu imekuwa katika hali ya mgomo. Kwa hivyo sisi kama wahudumu wa afya hatujakuwa na budi ila kujumuika na serikali katika mgomo huu. Sisi tuko tayari kurudi mahospitalini na kuhudumia Wakenya wenzetu, na haina faida kuona Wakenya wenzetu wakiumia, lakini mpaka serikali imalize mgomo wao, irudi katika chumba cha majadiliano na tujadiliane tupate suluhu. Na suluhu ni moja, wasipunguze mishahara ya interns, wahakikishe kwamba fees za postgraduate students zinalipwa na watekeleze mkataba wa CBA. Kwa hivyo tutaendelea kugoma na serikali pamoja mpaka serikali itakaporudi katika chumba cha majadiliano na kukubali kutekeleza mkataba wa 2017.
Ni Matete kutoka area ya Shinyalu. Nimekuja kwa matibabu general na nimepata madaktari wote hawako, wamekoma. So naomba serikali isikizane na madaktari warudi kazini. Nimekuwa nikitibia from December tarehe 19 na bado sijapona mzuri. So nilikuwa naendelea kunitibu, lakini sasa madaktari nao sijawapata ndani.
Kwa majina naitwa Silas Ngaywa. Nilikuja hapa asubuhi kuleta mtoto kwa hospitali, alikuwa ameumia mkono. Wakati nimefika hapo, kwa sababu gavana alikuwa ametangaza kwamba leo hii daktari anarudi kazi. Nimekuja nikapata kwamba hawajarudi kazi, bado kwa mgomo na mgomo inaendelea. Kwa hivyo nimeathirika, nimesikia uchungu kwa sababu mtoto ameumia mkono na mtoto mwenyewe niko naye mahali hapa na inabidi tafute hospitali nyingine ya private sasa.
Hiyo saa 2 tunaenda kwake. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunataka nini?
Wewe angalia huko ya.
Sema tunataka CBA. Tunataka nini?
I want to ask all the striking doctors that tomorrow by 8 a.m., I want all of you to resume your duties. And any doctor who will not be at their workstation by 8 a.m., we shall not have any excuse other than releasing them. We are ready to employ other doctors. So by tomorrow, 8 a.m., I want all the doctors to resume their workstations so that doctors who are not going to resume, the only solution that we have is to dismiss them. Now, the status in Kakamega, as at now, we have a few services which have been interrupted with because of the ongoing strike by the doctors. And one of the services has been the surgical services, which have been interrupted with. We have the special clinics where services have been interrupted with because of the ongoing strike. We also have the theater services. Unfortunately, also in our dispensaries, because of the national strike, some of the patients are no longer even going to our dispensaries, and yet we don't have doctors there. Our dispensaries are run by our nurses, and I want to tell all the Kakamega people that our health centers and our dispensaries are working and they are not affected by the strike of the doctors.